Ifanye, si ni kusoma soma, lakini hupati kazi kwa ujuzi wako wala elimu yako wala ujanja wako wala akili yako. Unapata kazi ni riziki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua kazi ni riziki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, angalia aliozaliwa Kitengela leo yuko Mombasa anafanya kazi Mombasa. Mbona asifanye kazi hapa kwao? Aliozaliwa Mombasa leo yuko Kitengela anafanya kazi Kitengela, mbona asifanye kazi kwao? Naye pia ni msomi. Mwingine hayuko kama Kenya, yuko Arabuni anafanya kazi Arabuni. Riziki amepangiwa na Mola, riziki yake iko kule. Kwa hiyo wewe soma utakavyosoma, lakini mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ili akupe kazi ya halali, riziki yenye kukutosheleza wewe hapa duniani, riziki ambayo kwamba haitakutoa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia siku ya Kiyama katika hadithi al-Qudusi, yatwi Allahu samawati yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuikunja mbingu siku ya Kiyama. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua ile mbingu kwa mkono wake. Angalia mbingu ilivyo kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikunja tu na mkono mmoja na anaichukua anaiweka mkononi. Kisha anasemaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anal maliku, anal maliku, mimi ndiye mfalme. Aina aljabbarun, wako wapi wale wajeuri walikuwa duniani? Aina almutakabbirun, wako wapi wale walikuwa na kibri katika dunia, ambao kwamba wanaonesha kibri kwa binadamu wenzao, ambao kwamba kibaya zaidi wakaonesha kibri mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama hutaki kuswali ni kibri unamuonesha Allah. Allah amekupa taufiki ya kuwa Muislamu, lakini unamuonesha Allah kibri, hutaki kuswali. Unamuonesha Allah kibri, umekula chakula hata kusema alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin, hutaki kusema. Hiyo ni kibri. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza aina almutakabbirun, wako wapi wale walikuwa na kibri katika dunia? Ana almaliku, mimi ndio mfalme siku ya leo. Leo wewe wapewa chakula, wala waishi, zote ni nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna ujuzi, wewe huna utendakazi, huwezi kujifanyia chochote. Wewe angalia aliyevunjika mguu ameshindwa kuregesha mguu wake. Angalia aliyotolewa jicho moja ameshindwa kuregesha jicho lake. Na si masikini, mtu milionea amepoteza jicho, wallahi hawezi kuregesha jicho, hata kapeana pesa zake zote hawezi. Hii ni kazi ya Allah, hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa macho yako mawili yatosha kukupatia wewe mazingatio ya kwamba mimi nafaa kufuata njia anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nafaa kusimamisha swala tano. Lakini Waislamu hatutaki kuswali. Lakini siku ya Kiyama kila mtu ataulizwa kwa lile lile alilolifanya. Siku ile utaulizwa aina almutakabbirun, hapo ndo utajua jibu gani utapatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hadithi, thumma yatwi Allahu al-ardha ardina, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ataikunja hii ardhi pia vile vile. Baada ya shakunja mbingu, alafu ataikunja ardhi. Baada ya kukunja ardhi, thumma ya'khudhuhunna, kisha ataichukua tena ardhi kwa mkono. Thumma yaqulu, atasema maneno yale yale, ana al-maliku, ana al-maliku, mimi ndio mfalme, mimi ndio boss, mimi ndio kusema. Aina al-jabbarun wa aina al-mutakabbirun, aina al-jabbarun, wako wapi wale wajeuri duniani walikuwa wajeuri? Wako wapi wale duniani wakijipiga kifua? Leo Waislamu hatufikirii kabisa kama kuna msikiti, hatufikirii kama kuna nini, kuna msikiti, hatufikirii kama kuna Allah. Leo waweza ingia nyumba ya Muislamu pale mtoto umuulize Allah ni nani, hajui. Waweza ingia nyumba Muislamu umuulize mtoto baada ya kula unasoma dua gani, hajui. Unaweza ingia nyumba Muislamu muulize ule mtoto, unamjua babako yeye anaitwa nani? Anaitwa fulani. Ana nafasi gani katika Kwako wewe ule mtoto si mtoto mdogo, mtoto kama miaka 25. Muulize yule babako ana nafasi gani kwako? Hawezi jua. Ngombe babangu yule. Basi. Nani yako hapo katika Islam? Babako ana nafasi gani kwako? Hajui. Ndio mkaambiwa watoto pelekeni madrasa wasome. Baada ya kumjua Allah na mtume atakujua wewe ni nani. Unajua mtoto wako hakujui wewe ni nani. Na wala wewe hutaki akujue. Lakini hasara utaipata siku ile utaingia kaburini. Ndio utaona hasara yako uliofanya. Ndio utaona blanda uliofanya. Annasu niyamu fa idha matu intabahu wa idha intabahu la yanfa'u fa idha matu idha annasu niyamu idha matu intabahu wa idha intabahu nadimu wa idha nadimu la yanfa'u nadam. Watu wamelala sasa hivi, tumelala sote sasa hivi, lakini tutakapokufa tutazunguka, tutaamka katika usingizi. Sasa hivi sote tumelala, lakini tutakapokufa tutaamka kwenye usingizi mzito ambao kwamba tumelala, na tutakapoamka kwenye usingizi tutajuta, na tutakapojuta wakati huo hao majuto hata hayatotusaidia na chochote. Hawezi kusaidia majuto wakati uko kaburini, itakusaidia nani? Ni sasa hivi ufanye. Mbona mimi sijui kusoma Qur'an? Mtoto wako ajue. Mbona mimi sijui kuswali? Mtoto wako ajue. Mbona mimi simjui Allah? Mtoto wako amjue. Usikubali yani wewe na mtoto wako mwende draw game. Lile ambalo wewe kulipata fanya mtoto wako alipate. Ondosha kwenye akili yako madrasa tena kuchapwa. Alichapwa Mtume. Mtume Qur'ani alibanwa ndio akapewa. Hakupewa bure bure kama vitu vingine. Alibanwa. Kwa mtoto wako akichapwa shida yake ni fimbo 2, 3, 4, 5, tuseme mpaka 10. Hakuna wanaochapa watoto fimbo 10. Na hizo fimbo 3 ni kushtua shtua tu. Lakini hizo fimbo 3 ambazo kwamba wewe hutaki leo achapwe duniani, atakwenda kula marungu kaburini. Hizo fimbo 3 ambazo hutaki zimguse dunia hii, kaburini atakwenda kula marungu. Kumsomesha. Hajui dini yake, hajui Allah, hamjui Rasulullah. Kibaya zaidi pia mzazi wake hakumfanyia heshima. Baada wewe kufa, watarajia watamani ya mtoto wako na aseme Rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hasemi. Kwa nini? Hukumfundisha. Hukumfundisha hili wewe, hukumpeleka madrasa. Mtoto akifika skuli 6, story yake imeisha hapo. Akienda sana ni 8, story imeisha hapo, mambo madrasa kuisha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.